Jina ni Deogratias Onyango, natoka Busia, mkazi wa Busia na Mbale Town.
Amen. Pigia watu wa Nambale makofi mazuri. Aha.
Wakati nilikuwa nataka kununua gari, ilinichukua muda wa mwaka mzima kutaka kununua gari. Nikijaribu kuraise pesa ya kununua gari, wakati hiyo nilikuwa nafanya kazi, but pesa haiwezi, sipati pesa ya kuwezesha kununua, kupata kenye nilikuwa nataka. Kupitia kwa anti yangu na bwanake kunionyesha madhabahu ya JTM, nikakuja nikafungua vision ya kutaka gari. Kwa hiyo wakati muda kidogo tu hiyo nilifanyiwa prophecy na apostle. Kwa hakika kila kitu kilikuwa sawa.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Hata wewe siku ya leo kila kitu inaenda kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. So venye nilifanyiwa prophecy, nilikuwa apostle akaniambia kwamba nilikuwa mtu wa kuenda mbali na nilikuwa nimefungwa. So alinifanyia prophecy, nikarudi nyumbani, kwanza nika open my vision, nikafanya dedication, nikaenda nyumbani na nikaenda nika apply pesa penye nilikuwa na apply kwa bank, nikapata pesa, nikanunua, nikaenda tu kwa, baada ya mwaka mmoja nilikuwa nime struggle, najaribu kutafuta pesa sipati, nikienda kwa bank ku apply hizo loan naambiwa leta kitu fulani enye sina. Najaribu kutafuta hiyo kitu yenye unataka, mara lete title deed, mimi saa hiyo sina hata shamba. Nikasema nitafanya namna gani? So wakati nili approach benye nilifanyiwa prophecy na nikaenda huko kwa bank, kwa hakika Mungu alifungua manjia. Mungu wa JTM alinifungulia manjia. Nilienda kwa bank nikaambiwa kwamba ile pesa yenye ulikuwa unajaribu kuapply hapa, kuja tukupatie pesa. We bado kijana mdogo, lakini tutajaribu tukupatie pesa. Na pia sikukataa, kaambia hii pesa nilikuwa nataka sana. Nikaenda huko nikalipa gari. Kwa saizi niko na gari, sio gari tu, ni lori. Sio gari tu, ni lori kubwa yenye saizi mimi mwenyewe nafanya biashara, ni mimi ndio naiendesha mwenyewe.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Ah. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Ndio hiyo gari yenyewe.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Hiyo makofi ni makofi ya wivu. Patia Yesu sadaka ya shukurani, sadaka ya ushindi. Hata wewe siku ya leo, maono yako ya kukuwa mwanabiashara, ya kununua magari, ya kununua malori, ya kununua matrela, siku ya leo, utakapofanya personal dedication, ufungue maono yako, na uyatie wakfu, Mungu atakufungulia milango katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Mahali ulikuwa unakataliwa, unaambiwa haiwezekani, watakutafuta wenyewe wakuambia njoo, njoo tukupatie pesa, njoo ufanye hii biashara, njoo ufanye hii kazi.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu siku ya leo anapokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba, yeah.
Kitu leo nyumbani.
Kuna kucheza leo nyumbani mwa Bwana, kuna kushangilia leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo nyumbani mwa Bwana. Nyumbani. Haleluya. Oh, nyumbani. Haleluya. Leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo nyumbani mwa Bwana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Kupitia ushuhuda huu siku ya leo.
Yes.
Mahali ulifungiwa baraka zako.
Yes.
Kupitia prophecy.
Yes.
Baraka zako zinafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Prophetic deliverance.
More fire.
When you came to this world, you came to this world as a police officer.
Yes.
You came to this world as a police officer.
Yes.
But there are many attacks from the time you were born. It has been battles one after the other.
Yes.
You are not supposed to be where you are today.
Yes.
The name of Jesus. Come out. Come out. Leave him. Leave him. Leave him. Leave him. Leave him. Come out. Enda kuzimu. Toka, enda kuzimu. Piga, piga magoti. Piga magoti. Enda kuzimu. Ingia. Enda na kichwa. Ingia. Ingia haraka. I see. He was tied when he was young. This one is just a snake spirit. Ona hii. Eh? Enda kama nyoka. Go like a snake. You see? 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 Go like a snake. Enda hell. 1, 2, 3. In Jesus' name you are free.
Amen. Amen.
What was causing trouble in your life
Yes.
Yes.
has come out of you.
Amen.
Receive the Holy Spirit.
I receive.
You will go far in Jesus' name.
Amen.
You are free.
Amen.
A deliverance of 30 seconds can make you achieve what in your entire life you are unable to achieve. Hata wewe siku ya leo, hiyo tu neno moja ya unabii, hiyo tu upako na mafuta ya Apostle Peter Manyuru itakupeleka hatua 12 katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
JTM.
More fire.
Huyo ni mimi venye mmeona. Kwa hakika hiyo wakati nilikuwa natafuta pesa ya kufanya kazi na ya kununua gari hiyo. So wakati nilifanyia hiyo prophecy, nilitoka hapa na nikaenda kila mlango yote yenye ilikuwa imefungwa ilifunguka, nikanunua gari kubwa ya kufanya biashara na tena ni mimi ndio naiendesha mwenyewe. Na nikawacha kazi penye nilikuwa kule, na ni Mungu akanipatia gari ya kuendesha mwenyewe. Nafanyia hiyo gari dedication, naenda huko kwa kutafuta kazi, na kazi yenyewe inakuja tu, vitu zinafunguka yenyewe. Kuanzia hiyo siku si hakuna kupambana tena.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu.
Ushuhuda wa pili ni magonjwa katika familia yetu. Tumekuwa na magonjwa, magonjwa na magonjwa, ambapo kwamba kila siku either kama sio mama ni baba, ndugu, mabradha zangu. So ilianza na mamangu, alikuja akagonjeka kwa muda mrefu, na hiyo wakati sikukuwa nimejua JTM. Aliteseka, hangeweza kulima, hangeweza kufanya chochote cha nyumbani. Sasa sisi hiyo wakati mama ni mgonjwa, inabidi mimi kama firstborn niingie kila mahali at least kuokoa, tujishikilie ndio tukue. Wakati nilijua JTM, before kwanza nijue JTM, babangu pia alikuja. Wakati nilijua JTM, babangu akakuja pia akagonjeka. Na venye babangu aligonjeka, na hiyo wakati nilikuwa nimejua JTM, nilikuja nikamfanyia dedication na by that time nikapiga simu JTM, tukaomba na mwenye alikuwa kwa laini hiyo wakati.
Kifua kilikuwa kimemshika, kimembana, hawezi pumua, hawezi amuka. Kwa hakika wapendwa, hiyo tu wakati tuliomba na babangu na kupitia kwa hiyo simu yenye tulikuwa na communicate, na ananiambia tuache tuamini na tuombe, na tukaomba, baba akakuwa sawa, na nikamfunza jinsi ya kutumia anointing oil, na mimi mwenyewe namfanyia personal dedication. Saizi baba anafanya kazi, hata mama yangu mwenye alikuwa kama mwendawazimu, yeye pia saizi yuko sawa, anaweza lima, anaweza fanya kila kitu nyumbani hadi anashangaa.
Amen. Amen.
So
Shangilia Yesu makofi mazuri. Makofi, makofi, makofi ya uponyaji. Hata wewe siku ya leo, mahali wazazi wako walitumiwa roho ya magonjwa, kila mahali ni magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo, vile aliamini akapiga simu kwa prayer line, akafanya personal dedication na akachukua mafuta akawapaka.
Yes. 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 Yes.
Hata wewe siku ya leo utakapoamini na ufanye personal dedication kwa familia yako, uponyaji unaingia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
JTM,
More fire.
Na ushuhuda wangu wa mwisho ni about accident. So kwa hakika wapendwa, shetani wakati anaona unaendelea, yeye pia anazidi kukuwekea mikazo ili ya kuwin. Nilikuja accident zikakuja sasa imezidi, ni kama kila siku nikishika pikipiki kuendesha naenda huko nakumbana na accident. Nikakuja hapa nikaombewa tena, apostle akaniombea. Wakati hiyo hii mguu ilikuwa imechomeka, mguu ilikuwa imechomeka na exhaust imenichoma mguu hapa, siwezi tembea. Mguu ilikuwa imechomeka hadi huku kote, siwezi tembea. Kwa nyumba ni kushika, nashika tu meza, nashika kiti, nashika ukuta. Nikajikaza mpaka nikafika hapa. By that time hata hii mguu haikuwa imepona. Nikafika hapa na nikaombewa na apostle na nikachukua mafuta nikaanza kutumia. Hii mkono yenye ilikuwa haiwezi jikunja, yani imebaki tu side moja, nasikia tu maumivu. Wakati nilianza kutumia anointing oil na kujifanyia personal dedication na kupaka mafuta penye imechomeka hapo, kwa hakika hiyo kidonda kilipona na anointing oil, na kwa saizi niko sawa tena. Nikarudi naendesha hiyo gari yenyewe. Mguu yenyewe walikuwa natarajia pengine nikatwe, pengine shetani mwovu alitarajia nikatwe mguu. Kwa hakika saizi ndio inakanyaga gari vizuri sana.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Kila mitego ya shetani ya kuzuia baraka yako siku ya leo inateguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Marko 6:13, mitume walikemea pepo wengi, wakawaombewa, wakapaka mafuta na wakapokea uponyaji. Hata wewe siku ya leo, mahali umewekewa magonjwa, visirani ya maajali barabarani, magonjwa ambayo haieleweki, ambayo inataka kuletea ulemavu, utakapoamini na utumie mafuta, uponyaji unaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
JTM, anointing oil.
More fire. More fire.
Wapendwa, saizi nimepona kupitia kwa hii madhabahu ya JTM. Nimepona, niko na nguvu, ambapo kwamba kazi sahii biashara nafanya vizuri, milango zote zimefunguka, niko sawa.
Amen. Hata wewe utakuwa sawa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ushauri wangu kwa wana JTM, ikiwa mimi nimekuja JTM, nimejua JTM hata sijamaliza mwaka moja, na wewe mwenye umekaa hapa utakuwa namna gani yako ikitokea? So wewe zidi kutoa church construction, fanya dedication, paka mafuta, zidi tu kufuata zile sheria venye wanatuambia na apostle, sababu anatupenda ndiye anatuelekeza venye tunaweza fanya tuendelee na tukue mbele. So tukiendelea kutia mkazo kwa Hiyo venye natakana tufanye sisi wote hapa ndani, kwa hakika tutakuwa na magari venye huwa nasema, na tutakuwa mbali sana. Asanteni.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. JTM, JTM. Our testifier is Brother Deogratias Onyango from Busia, and our brother is sharing with us three main testimonies. And his first testimony is about purchase of a car. And our brother says that before he came to the Altar of Jesus Teaching Ministry, he had a vision. And the vision was to buy a car. But our brother says there was a problem because every time he tried to plan and come up with a solution of how he was going to have money to buy the car, everything fell into shambles and became disorderly because enemies were attacking our brother. And our brother says for a long time he was left devastated. Money was a problem because remember he has said that he wanted this car so that he would start a business. And so our brother says it is during this time of devastation that he came to know about the Altar of Jesus Teaching Ministry. And he started carefully listening to the teachings of Apostle Peter Manyuru. And our brother says that he learned about opening and dedication of vision. And our brother says he took a step of faith, believed the teachings of Apostle Peter Manyuru, and he said he's going to try this God. So our brother opened the vision to buy a car and dedicated the vision. And on top of that, our brother says he came in one of the services here in JTM. And the man of God, Apostle Peter Manyuru, being moved by the power of the Holy Spirit, located our brother. He delivered him through prophetic deliverance, and he told our brother, you were bound when you were young, but from today, as I have delivered you, you are going to prosper. Whatever that was not working in your life, from today henceforth, it is becoming great and it is beginning to work out. And our brother says, to the prophet's word, when he went home after opening the vision, dedicating the vision to buy a car, and after the prophetic deliverance, our brother says doors started opening, and whatever that was not working started working out. And our brother has come here today to testify. And what you're seeing is the brand new lorry Isuzu that our brother was able to buy after opening the vision, dedicating the vision, and after prophetic deliverance encounter with the man of God, Apostle Peter Manyuru. And today, our brother's vision has come to pass through the Altar of Jesus Teaching Ministry in Jesus' name. JTM. Our brother goes ahead to give his second testimony. This is about healing. And he says in his family, he was not the only one who was undergoing a lot of difficulties. Even his own mom and his own father were also being attacked by the evil one. And he says at some point, the mom and the dad fell sick with very weird sicknesses. And whenever they tried going to the hospital to seek medication and a solution, nothing worked out. Our brother says that they only kept on spending a lot of money, but the parents were not getting cured. But our brother says, being a member of Jesus Teaching Ministry, he came here, gave a sacrifice of personal dedication on behalf of the mom and on behalf of the dad. He also took prophetic tools, anointing oil, and took back home and gave the mom and the dad. And after they started using them, today, our brother says the mom and the dad, they are all free from the sicknesses in Jesus' name. JTM. And today we are celebrating our brother with the healing and the deliverance, the restoration of life that the God of this altar has granted him and his family in Jesus' name. JTM. JTM, our brother's that testimony is about his own healing. So he says that as he was in his daily activity, the devil attacked him, whereby our brother was involved in an accident. And he said the accident was so severe because our brother says that he got a burn on his left leg, whereby the exhaust pipe of the motorbike gave our brother a severe and a very painful burn. And our brother says that he came to this altar because he knew it was the evil one who was attacking Him because he had seen that now our brother was prospering and moving from glory to glory after coming to the altar of Jesus Teaching Ministry. But our brother says he was not going to give the devil a footstool. So he came here, took anointing oil, and started applying on the foot that had been affected by the severe burn. And our brother says after that, he got instant healing, the pain disappeared, and what you have seen on the leg is just a scar, a sign that it was a severe wound. But today, our brother is victorious. We thank God for the restoration of life and for the deliverance he has granted our brother together with his family in Jesus' name. What you're seeing on your screen is the scar, a sign of total healing and deliverance in Jesus' name. And our brother's advice to all of us today is that continue following the teachings of Apostle Peter Manyuru. Harden to what our prophet says, and you are also going to receive your healing and your deliverance in Jesus' name.
For this and more powerful prophecies, watch us on Aviation TV, listen to Aviation FM radio, follow us on Instagram, Facebook, and YouTube, which is Peter Manyuru Ministries. Remember to like and subscribe.